Faman kana yarju liqaa rabbih, kwa yoyote anaotaraji kukutana na Mola wake na anataka salama mbele ya Mwenyezi Mungu, hawezi vishindo. Kama alipata bahati mtu ya kwenda katika national park yoyote ile, akaangalia wanyama walivyokaa na mijoka ilivyokaa, na kule Mwenyezi Mungu kuna ahadi kwamba atawatesa watu kwa kutumia wanyama, atawatesa watu makaburini kwa majoka namna kwa namna. Na mtu akapata bahati akaenda kwenye national park akaangalia wale nyoka wenye sumu kali, umri mbalimbali, vimo mbalimbali, unene, wembamba, rangi mbalimbali, akisha akajiuliza, mimi ugomvi na Mungu nauweza mimi? Nikishafukiwa mle kaburini ikawa sina mjomba wala shangazi wala kaka, na mji ule siujui utakuwaje, mji wa namna gani baada ya kufukiwa, sijui itakuwa vipi, ni mji upi ule? Bora nitafute njia ya salama. Faman kana yarju liqaa rabbihi, kwa yoyote mwenye kutaraji mkutano na Mola wake, falyamal amalan salihan, basi na atende kitendo chema. Kitendo chema ni kile ambacho kimeamrishwa na Mwenyezi Mungu kwa kupitia kwa Mtume Muhammad, ndio chema hicho. Na wakati anatenda mambo yake mema atahadhari, wala yushrik biibadati rabbihi ahada, wala asishirikishe kwa ibada ya Mola wake na chochote au na yoyote. Asijakaabudia Mwenyezi Mungu na malaika pamoja, asijakaabudia Mwenyezi Mungu na mitume, asijakaabudia Mwenyezi Mungu na majini, asijakaabudia Mwenyezi Mungu na majabali na mawe na bahari na nyota na mwezi, vyote ni viumbe hivyo. Asishirikishe katika ibada ya Mwenyezi Mungu na yoyote yoyote, kwa maana yoyote. Hata Nabii Muhammad hafai kuingia hapo.